Ina wakati mgumu sana, manake wakati wenzetu wa Yanga wanapanga mikakati ya ushindi, Simba wanapigana, wanapinduana. Jana nilitarajia labda Liverpool kidogo wangetupa ahueni, wamedraw. Lakini nashukuru nimesikia Malinzi ameniteua kamati ya fedha ya TFF. Labda ndo kazi nyingine ambayo naenda kufanya huko. Dr. Kitila amewaelezea kuhusu maamuzi ya kamati kuu ya tarehe 20 ya alfajiri ya tarehe 22 Novemba na baadaye mkutano wa waandishi wa habari ambao ulifanyika mchana wa tarehe 22 Novemba kuhusiana na maamuzi ya kunivua nyadhifa zangu ndani ya chama. Nimeambiwa nyadhifa zote, sijapata barua hizo zote ni zipi na zipi. Maana nimesikia imetajwa mpaka ya wenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ambaye mnachaguliwa na wabunge wenzangu bila kujali vyama. Sasa nitasubiri barua, nadhani tutaweza kujua ni nafasi zipi hizo. Lakini natambua kwamba zilielezwa tuhuma ambazo nakabiliwa nazo ambazo zilifanya kamati kuu ifikie maamuzi ambayo ilifikia. Bahati mbaya sana, tuhuma nilizoelezwa kwenye kamati kuu sizo ambazo zilielezwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, na nitaweza kuwafafanulia tuhuma ambazo nilielezwa kwenye kamati kuu. Lakini natambua kwamba chama chetu kinapita katika wakati mgumu sana. Nataka nitamke mapema kabisa kwamba mimi sitokuwa chanzo cha CHADEMA kuvunjika. Hiki ndicho chama kilichonilea na kunifikisha hivi nilivyo. Ningependa mtoto wangu akikua awe pia mwanachama wa chama hiki. Nimejiunga chama hiki nikiwa na umri wa miaka 16. Hivi sasa na miaka 37. Kwa katika maisha yangu nimetumia muda mrefu zaidi kwenye CHADEMA kuliko kipindi chote cha maisha yangu. Kwa hiyo CHADEMA ni kama maisha yangu. Kwa kukivunja chama hiki ni sana kujivunja mimi mwenyewe, kitu ambacho siwezi. Kijijini kwangu ninakotoka Mwandiga, watu waliumia sana wakati wa ujenzi wa chama hiki. Vijana walikuwa wanalala juu ya mapaa ya nyumba wakimbia polisi waliokuwa wanawakimbiza ili kuwakamata na kuwafunga, wakati ndo kwanza mfumo wa vyama vingi unaanza. Watu walikufa kwenye harakati za ujenzi wa chama hiki, wakati sehemu nyingine zote za nchi zinaona kwamba kuwa kwenye mfumo wa vyama vingi ni uhaini, Kigoma walikuwa wanajenga CHADEMA, na mpaka leo mbegu ile ya ujenzi wa CHADEMA imesambaa nchi nzima. Kwa hiyo kuwa sehemu au kukivunja chama hiki ni sawasawa na kuvunja ndugu zangu ambao wamepoteza maisha yao, wamehangaika katika kuhakikisha kwamba chama hiki kinakuwa. Kwa naamini kabisa kwamba bado kuna haja ya kuwa na CHADEMA imara sana. Kumekuwa na tuhuma nyingi ambazo zinarudiwa rudiwa dhidi yangu, na tuhuma hizi zina lengo ya kuonyesha mambo mawili tu. Kwanza, mimi binafsi. Pili, mimi napewa rushwa ili kukihujumu chama. Na nitajibu tuhuma hizo moja baada ya moja. Kwanza, kumekuwa na tuhuma ambayo inajirudia sana kwamba mimi sikushiriki kumkampenia mgombea wetu wa urais mwaka 2010. Mnakumbuka Kwamba nilikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Kigoma Kaskazini mwaka 2010. Lakini licha ya kwamba nilikuwa mgombea ubunge, nilizunguka kwenye jumla ya majimbo 16 nchi hii, ikiwemo katika mikoa ya Dar es Salaam, Kawe na Ubungo, Mtwara, jimbo la Mtwara mjini, Pwani, jimbo la Kibaha, Shinyanga, jimbo la Bukombe na jimbo la Shinyanga mjini na jimbo la Kahama, Mara, jimbo la Musoma mjini, na Rukwa, jimbo la Mpanda mjini, jimbo la Nkasi Kaskazini, jimbo la Nkasi Kusini na jimbo la Sumbawanga mjini, na majimbo yote ya mkoa wa Kigoma. Hakuna kiongozi yeyote wa juu wa CHADEMA isipokuwa mgombea urais ambaye alizunguka kwenye majimbo mengi zaidi ya majimbo ambayo mimi nilizunguka kufanyia kampeni CHADEMA. Na kote nilikopita nilimfanyia kampeni mgombea udiwani, mgombea ubunge na mgombea urais. Katika mkoa wa Kigoma nilizunguka na mgombea urais katika kata zote za jimbo la Kigoma Kaskazini, tena bila helikopta. Maanake helikopta ilipofika Kigoma iliharibika, tukatumia usafiri mbadala, lakini tukaenda kila kata ya jimbo la Kigoma Kaskazini na mgombea urais. Lakini pili, nilimpitisha mgombea urais katika kila jimbo la mkoa wa Kigoma, kila jimbo katika majimbo 8 ya mkoa wa Kigoma. Na mkiangalia matokeo ya urais ya mwaka 2010, mkoa wa Kigoma ulitoa 45% ya kura za urais. Mkoa wa Kilimanjaro ulitoa 37% ya kura. Mkoa wa Kigoma ndio uliongoza kutoa kura za urais kwa CHADEMA kuliko mkoa mwingine wote. Kuna tuhuma kwamba kwa nini Kigoma mbunge wa CHADEMA mmoja, wabunge wa NCCR ndio wengi? Kwanza nimeeleza kwamba nilizunguka kufanya kampeni. Lakini pili, watu wa Kigoma ndivyo walivyoamua. Haiwezekani maamuzi ya watu wa Kigoma yakawekwa kwa mtu mmoja. Kule ndio uamuzi wao na tunauheshimu. Na nadhani jambo la msingi ni sisi kuangalia tulikosea wapi, ili uchaguzi mwingine unaokuja tuweze kuhakikisha kwamba tunakomboa yale majimbo na tunakuwa na majimbo mengi zaidi. Kuna tuhuma kwamba nilishiriki kuwashawishi wagombea, baadhi ya wagombea wetu kujitoa kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Naeleza tuhuma ambazo nilielezwa kwenye kamati kuu ambazo hazikuelezwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ili wagombea wa Chama cha Mapinduzi wapite bila kupingwa. Majimbo yanayotajwa ni pamoja na Mpanda Mashariki kwa Mheshimiwa Pinda, Musoma Vijijini kwa Mheshimiwa Mkono na Singida Mjini kwa Mheshimiwa Dewji. Nimeeleza hili kwenye vikao mbalimbali vya chama kwamba jambo hili si la kweli, ni tuhuma za kubambikiza, ni tuhuma za kuokoteza okoteza. Na niliwaambia kwenye vikao vya chama kwamba niko tayari kwa ajili ya uchunguzi wa ndani ya chama ili tuhuma hizi zikithibitika nichukuliwe hatua ndani ya chama. Lakini toka mwaka 2010 wakati tuhuma hizi zinasemwa hamna hatua zimechukuliwa. Sasa hivi ndio zinarudiwa rudiwa hizo tuhuma, na si afya kwa chama kuendelea kurudia rudia tuhuma hizi kila mara toka mwaka 2010. Lakini pia watu watauliza, kulikoni hizo tuhuma ziibuke sasa? Ni kwa sababu uchaguzi mkuu ndani ya chama unakaribia au ni kwa sababu gani? Na wanachama watakuwa na haki ya kujiuliza maswali kama haya.
Kuna tuhuma kwamba sishiriki operesheni za chama, lakini nimeshiriki, na baadhi yenu nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Mmekuwa mkishiriki katika ziara zangu. Nimefanya ziara na viongozi wenzangu katika kanda ya nyanda za juu, mkoa wa Iringa, Mbeya, Ruvuma na Rukwa mwaka 2011. Wakati tuko kwenye operation ya mikoa ya kusini, mimi niliagizwa na kamati kuu kwenda kufungua tawi la chama la Washington DC, na nilikwenda. Nakumbuka baada ya hoja ya Mkonge bungeni, nilifanya ziara ya mkoa wa Tanga kwa ajili ya kujenga chama chetu katika mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga una wabunge wote wa CCM, una madiwani wachache sana wa upinzani. CHADEMA haina diwani hata mmoja. Hoja ile ilikuwa ni hoja muhimu sana kwa ajili ya kuingiza chama katika mkoa wa Tanga. Hivi karibuni nimefanya operesheni kwa ajili ya kanda za chama, na ni juzi juzi tu nimetoka katika mkoa wa Tabora na mkoa wa Katavi kwa ajili ya operesheni za ujenzi wa chama. Kwa hiyo si sahihi kunituhumu kwamba sifanyi shughuli za chama. Nafanya shughuli za chama ndani na nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhuma kubwa kabisa ambayo ilichukua muda mwingi sana wa kikao cha kamati kuu, na ninashangaa sana kwamba haikusemwa kwenye mkutano wa waandishi wa habari, ni kwamba uamuzi wa kamati ya Bunge ya hesabu za serikali PAC kuhakikisha kwamba vyama vya siasa hesabu zao zinakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya PAC nimekidhalilisha chama kwa kusema kwamba hesabu hazijakaguliwa. Niliwaeleza wenzangu kwenye kamati kuu kwamba utawala bora hautaki mimi kutumia nafasi yangu ya PAC kulinda chama changu na kuonea vyama vingine. Wenzangu kwenye kamati kuu walisema kwamba ilipaswa kabla ya PAC kufanya kazi ile na kutoa tamko lile, ningewatonya kwanza. Sasa ndio mambo ambayo tunayakataa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa na tofauti gani na Chama cha Mapinduzi? Kwa sababu sisi tunawatuhumu watu wa Chama cha Mapinduzi kwamba kabla hawajafanya mambo yao wanatonyana. Mimi nilikataa kwa sababu hizi ni tabia zile zile ambazo CHADEMA inazipinga. Napenda kusisitiza kwamba mpaka sasa ninavyozungumza hakuna chama ambacho kimewahi kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali. Natambua mahesabu ya chama changu yamekuwa kukaguliwa na wakaguzi wa nje kwa utaratibu tuliojiwekea, lakini matakwa ya kisheria ni kwamba mahesabu ya vyama vya siasa yanahitaji kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hayajakaguliwa, ni kosa la kisheria bila kujali kosa hili limefanywa na chama gani. Na napenda nisisitize kwamba napowekewa chaguo kati ya nchi yangu na chama changu, chaguo langu litakwenda kwa nchi yangu. Na mwanasiasa yoyote makini lazima aweke maslahi ya nchi kwanza mbele kabla ya kitu kingine chochote. Na ndivyo ninavyofanya. Uwajibikaji wa masuala ya ukaguzi wa fedha ni uwajibikaji ambao sisi wanasiasa tunapaswa kuonyesha mfano. Haiwezekani leo tunashambulia Wizara ya Kilimo, Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais, lakini inapokuja kwetu sisi kukaguliwa kwa mujibu wa sheria iwe nongwa na iwe ni kudhalilisha chama. Mimi tuhuma ambayo ilijadiliwa sana kwenye kikao na nilishutumiwa na wabunge wenzangu ambao wamo ndani ya kamati kuu ni kwamba mimi ni mnafiki katika kukataa kwangu kuchukua posho za vikao.
Mtakumbuka kwamba mimi nilikataa kuchukua posho za vikao mwaka 2011 kama ishara ya kuonyesha kwa vitendo msimamo wa chama chetu wa kupinga posho za kukaa na matumizi mengine yasiyofaa katika fedha za umma kama ilivyoainishwa kwenye ilani yetu ya CHADEMA ya mwaka 2010 2015. Mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Lema, mbunge wa Arusha mjini, alinituhumu kwamba kukataa kwangu kuchukua posho ni unafiki kwa sababu ninapokea posho kubwa zaidi katika mashirika ya umma ambayo mimi ni mwenyekiti wa kamati husika, na ninapenda kueleza kwa ufupi kama ifuatavyo. Napenda kusisitiza ya kwamba sipokei posho yoyote ya kikao, yani sitting allowance, ndani na nje ya bunge tangu mwaka 2011. Hii ni pamoja na vikao vyote katika kamati za bunge ninavyohudhuria. Na nimeshatoa hii changamoto, mtu yoyote mwenye ushahidi tofauti auseme, auweke wazi. Narudia, swala hili lilikuwa ni ilani ya chama na nilikuwa natekeleza ilani ya chama na mimi ndo waziri kivuli wa fedha. Swala hili liko chini yangu, ni swala la matumizi ya umma. Kule jimboni kwangu katika wilaya ya Kigoma, kila saa inayopita, kwa mujibu wa takwimu za vifo vya kina mama wajawazito, maternal mortality rate, katika kila kina mama 100,000 wenye ujauzito jimboni kwangu kwetu halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kina mama 1980 wanafariki kwa sababu ya matatizo ya ujauzito. Kwa takwimu za nchi, katika kila kina mama 100,000 wanaopata ujauzito Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kina mama 587 wanafariki dunia kwa sababu ya matatizo ya ujauzito, kwa sababu ya huduma mbovu za afya, kwa sababu serikali yetu badala ya kuelekeza matumizi ya fedha kwenye huduma za kijamii, sisi wabunge tunaelekeza matumizi yale kwenye vikao, posho za vikao ambazo hatustahili kuzipata. Kwa hiyo ni swala hili ni swala la principle, ni gesture ya kujali Watanzania na kuelekeza matumizi ya umma kwenye mambo ya msingi ambayo yanawahusu Watanzania. Wabunge kukaa na kuanza kujiongezea posho, kujiongezea mishahara ni usaliti kwa Watanzania. Lakini leo mtu ambaye anaonyesha gesture hiyo ndio anaonekana ni msaliti. Nitakapo popote nitakavyokuwa, nitakapoendelea kuwa mbunge, sitapokea posho za vikao. Na ninatoa changamoto kwa wabunge wenzangu walione hii, waige mfano huu kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale tunayoyasema. We walk the talk. Na kwa kweli kwa jambo hili sina ugomvi na mbunge mwingine yoyote, ni swala la misingi ya chama chetu. Kumekuwa na usambazaji wa ripoti ya siri kuhusu Zitto Kabwe. Wengi mmeona kwenye vyombo vya habari, na waraka ule unasema ulichomolewa kutoka makao makuu ya CHADEMA, na lilijadiliwa jambo hili kwenye kikao. Sasa nilieleza kwenye kikao masuala yafuatayo, kwamba waraka ule ulisambazwa na baadhi ya viongozi wa chama. Manake kuna hoja kwamba waraka ule ulitengenezwa na CCM na usalama wa taifa, lakini yeye ni mashahidi, ulisambazwa na viongozi wa chama. Sasa sijui hao viongozi wa chama walitumika na usalama wa taifa, walitumika na CCM, na nilalamika kwenye kikao. Na kwa kuwa chama kimekana rasmi kwamba ule waraka sio wa chama, tayari nimeanza mchakato wa kuchukua hatua.
Kuna hatua za kijinai ambazo nimezitolea taarifa jeshi la polisi, na kuna hatua za kunichafulia jina, defamation, ambazo nazichukua kwa watu wote walioandaa na waliosambaza waraka huu. Napenda kuhitimisha kwa kusema yafuatayo. Kuna watu ambao wanategemea leo ningejibu mapigo na ningezodoa watu wengine kwa majina kama ilivyo kawaida ya siasa za Tanzania. Natambua pia kwamba kama ilivyo kawaida wakati wa migogoro katika vyama vya siasa hapa Tanzania, kuna watu wanategemea leo ningetangaza kinachoitwa maamuzi magumu. Natambua kwamba wapo ambao wangependa kupata nafasi ya kutumia swala hili katika harakati zao za kudhoofisha mapambano ya demokrasia na uthabiti wa siasa za ushindani nchini kwetu. Napenda wanachama wa CHADEMA na wapenda demokrasia na siasa safi wote nchini watambue kwamba mimi bado ni mwanachama mwaminifu wa CHADEMA na nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Naomba nirudie. Nitakuwa wa mwisho kutoka kwenye chama hiki kwa hiari yangu. Naomba nieleze pia, nitafuata taratibu zote za ndani ya chama katika kuhitimisha jambo hili. Mimi sitoki. Wanaotaka nitoke wanitoe wao. Naomba wanachama waelewe kwamba mimi ni binadamu. Nimewaambia nimejiunga na hiki chama na umri wa miaka 16. Ninapotuhumiwa naumia. Nimefanya kazi za kuchomeka miti ya bendera kwa ajili ya viongozi wa chama wanaokuja kijijini kwetu kuhutubia. Napozushiwa naumia. Nimefanya kazi zangu za ubunge kwa weledi mkubwa kuhakikisha na kipandisha chama hiki. Napoambiwa na hujumu chama hiki naumia. Tuhuma ambazo narushiwa zinanikwaza sana. Tuache siasa za uzushi ili tujenge chama chetu na nchi yetu, ili tuwakomboe Watanzania wenye matarajio na imani kubwa kwa chama chetu. Mimi kama mwanasiasa kijana sisemi kwamba sina makosa. Hamna mwanadamu ambaye hana udhaifu. Lakini basi kuna mengi mema ambayo nimeyafanya, yapimwe na hayo madhaifu. Na pale ambapo kuna udhaifu ambao nimeufanya, kuna makosa ambayo nimeyafanya, nimekuwa mwepesi sana kukiri na kuomba radhi, sababu tunajifunza kutokana na makosa. Napenda niwaambie Watanzania, napenda niwaambie Wanachadema, kinachoendelea ndani ya chama chetu ni mapambano ya kukuza demokrasia.
Ni mapambano baina ya wapenda demokrasia dhidi ya wahafidhina. Ni mapambano ya waumini wa uwajibikaji dhidi ya wabadhirifu. Ni mapambano ya wanaopenda siasa safi dhidi ya wanaotukuza siasa za majitaka. Hii ni changamoto kubwa inayohitaji uongozi shupavu kukabili. Nitasimama daima upande wa demokrasia, kama alivyopata kunena mmoja wa wanasiasa maarufu, kiwango cha juu kabisa cha uzalendo katika nchi ni kukubali kutofautiana kimawazo. Natamani huu ndio uwe utamaduni wa chama chetu. Nawashukuru sana.